Ni katibu wa kikundi cha Zinduka Kijiru Group ambacho kipo katika kitongoji cha Kijiru, kijiji cha Ndumbani, wilaya ya Mkinga, kata Mayamboni. Kikundi chetu kinajishughulisha na shughuli za kilimo cha mwani baharini na upandaji wa mikoko kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Kilimo cha mwani kimeenda kwa hatua. Mwani ni zao moja ambalo linaoteshwa kando kando ya bahari. Ni mmea ambao unaoteshwa katika kamba. Mmea wenyewe ni mmea ambao una siri kubwa, hauna hata mizizi. Unakuwa kwa ajili ya kutingishwa na maji ndio unapokuwa. Na mmea ule tuna mwanzo wa kupanda na kuvuna ni siku 45. Kwa hiyo ikifika siku 45 tayari ulishakomaa. Baada ya kukomaa tunaotoa kwenye maji, tunaoleta juu. Tukileta juu tunaweka kwenye vichanja. Tukiweka kwenye vichanja tunaukausha, tunauosha na maji baridi kwanza. Kabla ya kuweka kwenye vichanja, tunaosha na maji baridi. Lengo la kuosha na maji baridi ni kusafisha na kutoa matakataka na sumu ambayo imeingia katika ule mwani. Ukiwa tayari uko safi, tunauanika kwenye kichanja. Baada ya kuanika kwenye kichanja, pale tunautenganisha mwani maalumu kwa ajili ya kutengeneza juisi. Tunaweka pembeni mwani wa juisi, hautaki upate jua kali, unatakiwa ukauke kwa baridi. Baada ya hapo, kuna mwingine ambao tumeukausha. Baada ya kukauka tunauloweka kwenye maji. Hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni kuanika, hatua ya pili ni kuweka kwenye maji baada ya kukauka. Kuloweka muda wa masaa 8. Baada ya kufika masaa 8 tunautoa kwenye maji, tunausafisha tena awamu ya pili, tunaukausha. Baada ya kukauka hapo tunauingiza kiwandani, tunausaga unga. Baada ya ule unga tunauzalisha bidhaa. Huku tumeshausagisha unga ambao ndio huu. Huu ni unga mwani. Baada ya unga mwani tunazalisha bidhaa, tunaongeza thamani ambayo tunatengeneza bidhaa kama mafuta ya mgando, na tunatengeneza na sabuni. Zote zinatengenezwa na bidhaa nani na zao la mwani. Mwani ni kiungio ambacho tunaunganisha katika hizi bidhaa mbili. Mwani una faida nyingi sana, lakini nitaelezea chache. Faida ya kwanza, mwani unaongeza virutubisho katika mwili wa binadamu. Mwani una virutubisho 96 na katika mwili wa binadamu unatakiwa upate virutubisho 120. Kati ya hivyo 120, 99 vinatoka katika mwani. Mwani ambao unasaidia kupunguza mafuta mwilini, mwani unapunguza uvimbe kwenye mwili, mwani unapunguza unaondoa nini vidonda, unapunguza, unatibu vidonda vya tumbo, unaondoa pressure. Huu mwani huu unasaidia kinga ya mwili nguvu. Mwani nao unaondoa sumu mwilini. Kilimo cha mwani kimetusaidia sana, kimetutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mfano kama mimi ninasomesha kupitia kilimo cha mwani na uzalishaji wa bidhaa za mwani, kwa sababu kuna faida ambazo tunazipata baada ya kuuza. Kuna faida tunagawa kwa ajili ya kujihudumia mambo mengine. Kuna wengine wanajenga, kuna wengine pia ndani wapo wanasomesha na kuwekeza hisa katika vikoba vyetu. Ndio faida ambazo tunazipata sana katika faida ya mwani. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua tulipofikia, kwa kuweza kuyasapoti, kuyapokea mashirika na vile vile kuyaruhusu kuingia katika halmashauri zetu. Vile vile tunashukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Mkinga kuweza kutusapoti na kuyaruhusu mashirika kama WCS, wametushika mkono vizuri, na shirika moja la ICN.
Wanazinduka Group oye! Unga wa mwani safi! Mafuta oye! Sabuni safi! Juisi ya mwani safi! Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kupitia tunajenga, tunasomesha na tunafanya maendeleo.